Hello mwanamchezo, ni kukaribisha tena kwenye chaneli yako pendwa ya Viwanjani Sports HD ujipatie taarifa mbalimbali na tetesi mbalimbali za usajili kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ndugu mwanamchezo, kama ndio mara yako ya kwanza kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya Viwanjani Sports HD, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuview video zetu tunazokuletea kila mara ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali na tetesi mbalimbali za kisoka. Ndugu mwanamchezo, hii ni baada ya rais wa heshima wa Simba Sport Club Mohamed Dewji kuteua na kuunda wajumbe wa bodi ya mwekezaji kwa upande wake, akiwemo Salimu Abdalla alimaarufu kama Try Again, na mwingine Hussein Kita, mwingine Rashid Shangazi, mwingine Cletus Magoli na mwingine ni Zulfa Chandu na Mohamed Nasoro. Hawa ni wajumbe ambao wamewateua kwenye upande wa mwekezaji ili kuweza kusaidiana kwenye shughuli mbalimbali za usajili na kuweza kukiweka sawa kikosi cha Simba Sport Club. Vile vile mwanamchezo, leo tumepokea taarifa kutoka kwa uongozi wa Simba Sport Club ambao umempa mkono wa heri na si mwingine kapteni kabisa huyu John Raphael Bocco ambaye amefanya makubwa kwenye klabu ya Simba Sport Club. Hivyo uongozi wa Simba hauna namna kumweza kumpa mkono wa kwaheri ili akaweze kuendelea na majukumu yake mengine. Vile vile mwanamchezo, uongozi huu wa Simba ukiongozwa na Mohamed Dewji na Murtaza Mangungu umekaa na kujadili ili kuweza kupata saini ya mchezaji mahiri kabisa huyu kiungo mkabaji mkata umeme kabisa huyu kutoka klabu ya Zesco United ya Zambia, na si mwingine ni Kelvin Kapumbu mwenye umri wa miaka 28. Huyu ni mchezaji wa kimataifa wa Zambia, hivyo wameona wakipata saini ya kiungo huyu mkabaji, kwani ameonesha makubwa sana kwenye ligi ya Zambia, kwani wamevutiwa na kiwango chake alichokionyesha kwenye msimu huu na kwenye klabu bingwa barani Afrika amecheza vizuri. Hivyo Simba wamevutiwa na kiwango chake ili kuweza kuitumikia Simba na kuweza kusaidiana kina Fabrice Luamba Ngoma, kina Babacar Sarr ili kuweza kusaidiana kwenye eneo pale la ukabaji. Vile vile mwanamchezo, Simba wako kwenye matengenezo makubwa kabisa kwenye klabu yao ili kuweza kuirudisha Simba ile ambayo ilikuwa inafanya vizuri kwenye misimu miwili iliyopita. Vile vile mwanamchezo, Simba wapo kwenye harakati za kuipata hii saini ya Kelvin Kapumbu ili kuja kurekebisha Simba na kuiweka kwenye mahali sahihi. Vile vile mwanamchezo, ni nini maoni yako kuhusu Simba Sport Club na kumsajili huyu kiungo mkabaji Kelvin Kapumbu kutoka klabu ya Zesco United? Wamepata kitu au ndio hivyo wamelamba dume? Vile vile mwanamchezo, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimchezo. Sisi lengo letu ni kuletea taarifa mbalimbali kadha wa kadha za kimchezo na tetesi mbalimbali kwa 100%, kwani sisi hiki ndicho kituo bora kabisa cha mchezo na burudani. Usikae mbali nacho, kwani kama taarifa tunazokuletea ni za uhakika kabisa. Vile vile mwanamchezo, Simba wamezamilia kufanya makubwa kwenye dirisha hili kubwa la usajili, kwani wameamua kuboresha kikosi chao kuelekea mashindano ya 2024 2025 na kuweza kushindana kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo mwanamchezo, kama ndio mara yako ya kwanza, subscribe ili uweze kupata taarifa mbalimbali.